Mtazamaji, tumerejea tena hapa na sasa ni wasaa wa Kigoda kama ambavyo umetazama hapo kwenye runinga yako. Kwenye Kigoda leo tutajadili umuhimu wa elimu ya afya uzazi kwa vijana na wageni wetu ni vijana. Tuko na Joseph Silvanus, lakini tuko na Nelson Juma. Hawa wote ni vijana na tutazungumza swala la elimu ya afya uzazi kwa vijana pia. Habari za asubuhi na karibuni sana Dodoma TV.
Asante sana.
Mtokako?
Salama.
Salama.
Yeah.
Sawa, tunazungumza pale umuhimu wa elimu ya afya ya uzazi kwa vijana. Nimewatambulisha kwa majina Joseph na Nelson, lakini mtazamaji anapenda kuwafahamu zaidi, nyinyi ni vijana wa aina gani, mnajishughulisha na nini? Karibu tuanze na Joseph hapa.
Okay. Mimi naitwa Joseph Silvanus Marobo, na mwenyekiti wa Youth Action Movement kwa mkoa wa Dodoma, harakati za vijana kwa vitendo, ambao tupo chini ya Umati. Sasa sisi ni vijana ambao tunajulikana kama YAM na mlezi wetu ni Umati. Umati kama Umati ni chama cha uzazi na malezi bora Tanzania. Kimeanzishwa mwaka 1959 na makao makuu ya Umati yanapatikana jijini Dar es Salaam, mtaa wa Upanga. Lengo la chama hiki limejikuta sana kwenye masuala ya afya ya uzazi na ujinsia hasa kwa vijana toka kimeanzishwa. Ina maana mama, yani kuanzia kwenye malezi, mama jinsi mama anapokuwa mjamzito mpaka anapokwenda kujifungua yule mtoto, malezi yanaanzia pale mpaka anapokwenda kwa kijana. Kwa hiyo anaanza kutengenezwa kijana kuanzia mwanzo mpaka anapokuwa mkubwa.
Sawa sawa. Nelson, tupe picha kidogo kwenye ishu nzima ya masuala mazima ya afya ya uzazi. Tukianzia hapo kwanza kufahamu tunaposema afya ya uzazi ni kitu gani, alafu tupe picha hali halisi ikoje hususan kwa vijana huko mtaani tunakotoka.
Okay. Kama ulivyonitambulisha mwanzo, kwa majina naitwa Nelson Juma, ni afisa habari wa UMATI mkoa wa Dodoma. Kama alivyosema mwanzoni mwenzangu, sisi vijana yeah. Kwanza kulingana na swali lako ulivyoniuliza, afya ya uzazi tunaitambua ile kwamba kijana anapokuwa tayari, anapokuwa sawa kiakili na kimwili. Umeshanielewa? Na
Ama shida. Na tupe sasa hali halisi huko mtaani kwa vijana ikoje?
Kwa vijana sisi kama UMATI tuna programu zetu ambazo huwa tunazifanya kuwafikia vijana ili kuwaelimisha kuhusu elimu ya afya ya uzazi. Na vijana sisi huwa tunapewa mafunzo. So tunaenda kwa vijana tunawaelimisha, japokuwa bado vijana wengi hii elimu hawana. Lakini tunajitahidi kuelimisha na vijana wako pamoja na sisi, na pia tunatembelea na mashule kuelimisha kuhusu elimu ya afya ya uzazi, na wengine tunakuwa nao. Tumeanzisha hii program inaitwa Weekend Clinic ambao huwa tunakuwa nao Jumamosi ili kuwapa elimu zaidi.
Okay. Joseph, vijana wa kike na wa kiume, kundi gani ambalo bado lina changamoto, halina elimu kabisa kuhusu afya ya uzazi?
Ndio. Kwa makundi hapo naona kuna jinsia mbili. Kuna ke na me. Ila changamoto ipo sana kwa jinsia ya kiume. Naamini kwamba mtu anayestahili kupata hiyo elimu ni wa kike, lakini ndivyo sivyo. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye changamoto hizi, hata ukija kwenye swala zima la afya ya uzazi ni swala pana. Sasa tunapokwenda kuiongelea pale, mfano, natolea mfano. Ukija kwenye labda madhara ya mimba katika umri mdogo. Tunaangalia hapa anayekwenda kufanyaje, anayekwenda kuathirika ni wa kike. Lakini msababishaji mkuu ni wa kiume. Kwa hiyo huyu wa kiume wanamwacha wakiamini kwamba yeye yuko salama.
Havimuhusu.
Havimuhusu. Ungeangalia sasa huyu hapa ndo msababishaji mkuu. Kwa hiyo kwenye swala zima la nani la hii elimu bado kuna changamoto sana kwa watoto wa kiume, yani wanakuwa wanajitenga au wengine wanasema wewe inakuhusuje mtoto wa kiume unaenda kupata sijui elimu ya afya itakusaidia nini? Hiyo ni akina mama, akina dada. Kwa hiyo ndivyo sivyo. Kwa hiyo kwa sasa yani tunaona hii elimu ni inatakiwa iende kwa wote. Kwa mtoto wa kiume akipata elimu na akipata elimu, tunakuwa tuna kizazi ambacho kina nguvu na kizazi ambacho kina uelewa kuhusu masuala ya afya ya uzazi na ujinsia, hata kutengeneza ambao wanakuja kuwa akina mama bora, akina baba bora, kwa sababu msingi mzuri umeanza kutengenezeka toka mwanzo.
Mnakutana nao huko, ni yapi wanazungumza?
Wanazungumza mengi. Mara nyingi sisi huwa tunatembelea vikundi maalum na watu walioko vyuoni, mtaani na shuleni. Sasa mengi huwa wanazungumza. Sasa najua taasisi ni nyingi, ila sasa jinsi ya kupokea ndio inakuwa ni changamoto, na ukiangalia kuna wimbi fulani hivi limepita. Kwa hiyo sasa lazima uwe, yani tuseme mfano kama sisi hapa Umati, kutupokea wao ni rahisi, tunafuata utaratibu. Ila mengi yanazungumzika kwamba elimu sasa huko kwa mjini elimu inakuwa ni rahisi kuipata, kwa sababu hata ukiangalia hata gharama za usafiri kutoka hapa, mimi hata kabla niende UDOM, kwa sababu inakuwa ni karibu. Ila vipi kule kijijini? Unajua kijijini kule yani ndio kuna waathirika wengi sana. Mfano kama unaweza kwenda vijiji vingine unakuta mtoto wa miaka 13 ana ujauzito. Kwa hiyo sasa ukiwapelekea hii elimu wanafurahi sana, cha kwanza. Yaani unaona kama vile umewaletea msaada mkubwa sana. Unajua yani msaada sio lazima upewe kitu fulani. Unavyoelimishwa kwamba leo hii madhara mimba katika umri mdogo ni nini. Unaona, kwa sababu ni kitu ambacho kimezunguka kwenye nini, afya ya uzazi. Kwa hiyo wanakuwa wanafurahi, yani ule mwitikio wao unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tuna program zetu, yani tunakwenda sehemu ambazo mbalimbali, mfano tunafanyika Bahi, Kongwa, yani kule vijijini ndani ndani unakutana na watoto wale ambao yani hawajawahi hata kupata yani elimu, lakini wazazi sasa ndio wanakuwaga wanasema, unajua kwamba wanakuwa hawaelewi nani umuhimu wa hichi kitu. Ila sasa ukiwapelekea hii elimu wanaanza kusema ah, ndio mnakuja kuwafundisha umalaya nyie, lakini sio vile. La, kuna nanilia mafunzo ambayo tena yanatolewa, yani kama semina zinatolewa kwa wazazi na waweze kuwaruhusu watoto, maana tofauti na hapo huwezi kuwapata hao vijana, labda kuwapata yani mtu ambaye amejitolea kwamba litakalo kuwa na liwe, lakini kweli elimu ya afya ya uzazi ni haki yangu.
Ili waweze kuwaruhusu sasa. Okay.
Na inatolewa kwenye mfumo gani? Umezungumza hapa kwamba sana sana kwa vijana.
Yeah.
Yeah.
Mna wagrupu hawa watu au mnawafundisha sehemu moja? Yaani ukikuta vijana pamoja na wako chuo na wengine wanasoma shule ya msingi, mnaweka pamoja au mna kila mmoja anapata kwa wakati wake? Na je, ni wanawake wanakaa au wasichana wanakaa sehemu yao wanafundishwa na kiume sehemu yao, au mnachanganya hawa watu?
Okay. Kwanza sisi kama Umati au vijana tunawatambua katika makundi matatu. Kuanzia umri wa miaka 9 mpaka 15, 16 mpaka 18, 19 mpaka 24. Hayo ni makundi ambayo tunayatambua. Sasa kuna mada ambazo unaweza ukawa unakwenda kuwasilisha kwa wale vijana
Ndio.
Ongea na hawa miaka 9, hauwezi kuongea na hawa kwa mfano hizo unaongea na watu wa miaka 18, hauwezi kuongea na wa miaka 9.
miaka 9. Yaani labda yeah, nadhani hapo umenielewa.
Okay.
Lakini katika uwasilishaji wa elimu hii wote tunawaweka ambao labda jinsia zote mbili, kama ni wa kike na wa kiume, watafanyaje? Watachanganyika, kwa sababu wote kitu ni kimoja. Tunasema tunataka kutengeneza taifa ambalo lina vijana bora na lina vijana wenye afya bora. Kwa hiyo lazima wote tuwaweke kwa pamoja wajue.
Ndio.
Leo hii hata ukiwa unamfundisha kijana wa miaka 18, yule wa kike na wa kiume akiwepo pale, ukamfundisha uzazi wa mpango, naye anakuwa anaelewa. Kwa hiyo anapokuja kuingia hata kwenye familia baadaye, anakumbuka kwamba nishawahi kujifunza kitu fulani. Kwa hiyo anakuwa anaelewa. Lakini mfano kama tumeongea sasa kwa wale watu wazima kuanzia umri wa miaka. Kwa huku vijana huwa tunawatenga. Unajua kuna vitu ambavyo huwezi kuwasilisha kwa vijana kabisa, labda unafika shule unawatenga labda wa kike na wa kiume. Kuna vitu ambavyo unaweza kaongea nao labda kama ushauri wa kike anahitaji au wa kiume. Kwa hiyo utawatenga, labda tunafanya hivyo kama tunataka kupata labda maoni, labda changamoto zilizopo pale shuleni, inabidi tuwatenge wa kike na wa kiume, lakini kuwasilisha elimu tunawapatia wote kwa ujumla.
Mkiwa mnataka kupata kufahamu zaidi mambo wanaokutana nao ili wawe huru kuzungumza, inabidi mwatenge.
Aha.
Hongereni kwa hiyo mbinu. Nelson, ulizungumza hapa huduma ambayo mnawatumia kuwashawishi vijana ambao iko chini ya Umati ya kliniki za weekend kwa vijana.
Yeah.
Mnatumia mbinu gani kuwashawishi hao vijana ili waweze kuhudhuria hiyo weekend?
Okay. Kwanza naomba niwapongeze Umati, wana program nzuri ambayo huwa wanaitumia kwa kuwashawishi vijana. Pale sisi tunapopewa jukumu kama peer educator, sisi ni peer educator, uelimishaji rika ambao tumepewa mafunzo ili kuweza kuelimisha vijana wengine. So tunapopewa nafasi ya kwenda kuelimisha, huwa tunapewa, kuna vitu ambavyo unaweza ukamshawishi mdogo wako au mkubwa wako, kuna refreshment, kuna zawadi like t-shirt, So hivyo vinaweza vikasaidia kumshawishi. Pia na elimu, unampa elimu bora, unamjenga, anakuwa rafiki yako bora katika kumpa elimu. So lazima umshawishi ahudhurie.
Na unaenda nao.
Labda cha kuongezea hapo aliposema Nelson, sisi Umati, kwa sababu hii Youth Weekend Clinic, yani hii ni special kwa ajili ya vijana. Yani kwamba najua tunazitambua siku za kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini pale Umati wanafanya kazi siku zote. Ina maana siku ya Jumamosi ni siku ambayo inakuwa ni special kwa vijana. Labda mimi nakuja, labda wewe ndo mamangu unafanya kazi pale pale dispensary. Siwezi kuwa huru kuja kuface pale kwamba nataka kupata huduma. Lakini siku hiyo sasa inakuwa ni siku ambayo ni special kwa ajili ya vijana, na yupo mtu ambaye yupo amepata mafunzo, ni daktari kabisa, ni special kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo sasa unakwenda unaelezea tatizo lako. Sasa kijana anaweza kutoka hapa anaumwa, lakini akakutana pale na watu, pale kuna yani msongamano wa watu, anashindwa kuwa huru. Na unajua ili kijana awe huru lazima awe na usiri.
Huru.
Sometimes tunakosa kupata huduma kwa sababu hatuna usiri, yani usiri ule pale unakuwa hamna. Sasa tukienda pale kwa sababu ni weekend clinic ile pale na yupo mtu special, naeleza mambo yangu yote, yani kama kuna kitu kilikuwa kinanisibu, kila kitu nafunguka. Kwa hiyo nitakuwa ni rahisi kusaidiwa. Kitu kingine ambacho tunakifanya kwa ajili ya kupata vijana, kwa kuna michezo, yani sisi tunaandaa michezo, mfano kama bonanza, tunaandaa hii midahalo midogo midogo, kama youth talk, nawaita watu labda 12, tunaongea 2 3 hivyo. Kwa hiyo watu hata ile tu jinsi ya kupata tu elimu, kile kitendo cha kupata tu elimu, kwa hiyo mtu anakuwa ananufaika nacho. Unajua elimu umepata. Sasa kama elimu umepata, inakuwa kwako ni faida. Na unajua si wazazi wa Kiafrika mara nyingi hawana nanilia ile utamaduni wa kukaa na watoto wao kuongea nao.
Kabisa.
Yeah.
Sasa mmefanikiwa kwa namna gani kwenye hili
Kwenye hili tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa kweli kwa sisi hapa Dodoma mjini. Maana sio Umati ipo karibia mikoa yote Tanzania inafanya kazi tofauti tofauti. Tumefanikiwa kuwafikia vijana wengi. Sasa tukiangalia kwenye data zetu za kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita mwaka huu tumewafikia vijana nadhani karibia 1900.
mwaka huu?
Lakini tofauti na hapo ukiingia vyuoni sasa, ambao tukienda labda vyuoni tumeandaa bonanza, huwa tuna huduma mfano kama huduma za upimaji wa HIV kwa hiari, huduma za uzazi wa mpango, na hizi huduma zote huwa zinatolewa bure. Kwa hiyo vijana wamejitokeza, wamepima HIV, wamechukua nanilia hizi njia za uzazi wa mpango. Kwa hiyo na penyewe tumefanikiwa ni sio chini ya watu 600. Kwa hiyo ni matokeo mazuri kwa sisi vijana kwa sababu wamejitokeza. Tumeona kwamba kweli inazaa matunda na tunaendelea kupambana.
Muda wetu unatupa mkono, tayari ni saa 3 kamili, tunatakiwa kuondoka hapa, lakini swali langu la mwisho, tunazungumza haya yote kuwashawishi vijana wahudhurie kliniki kwenye hizo huduma za weekend, wafahamu mambo mengi. Kuna faida gani ya vijana kuwa na elimu sahihi ya afya ya uzazi?
Okay, cha kwanza kabisa, faida ya kwanza ambayo kijana anaweza akaipata akiwa na elimu ya afya ya uzazi. Moja kabisa ni kitu ambacho kinakupeleka wewe kufikia mafanikio yako. Unajua kitu chochote ili ukifanikishe lazima uwe na afya bora. Yaani kama una afya bora huwezi kufanikiwa, kwa sababu mimi mwenyewe nisingekuwa na afya leo hii nisingefika hapa Dodoma TV. Kwa hiyo cha kwanza kabisa inawasaidia vijana kufikia malengo yao. Cha pili inamfanya kijana anakuwa imara, anatambua kwanza jema na baya. Alafu kitu kingine, kijana akiwa na afya bora lazima nguvu kazi ya taifa inaongezeka hata kwenye swala zima la uzalishaji mali. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana kwenye afya ya uzazi. Wewe nadhani huo ndio umuhimu mkubwa sana afya ya uzazi, na atatambua kwamba akiwa na elimu hii atatambua kwamba kuna magonjwa ya aina mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana.
Sasa Nelson, una kipi cha kuambia vijana lakini wazazi pia ambao wanaishi na hao vijana?
Ninavyo vingi, lakini kulingana na muda nitataja baadhi. Na kwanza vijana ninawashauri kuwa karibu na hizi taasisi ambazo zinasapoti sisi vijana kuwa salama. Pia kuwa karibu na taasisi hizi kuendelea kupata elimu. So waache maneno ya kusikiliza kule kwamba nikipata hii elimu huenda ndo naelekea kule nitafanya vitu vya ajabu ajabu. Pia nawashauri wazazi waache changamoto huwa zingine tunakutana nazo, wazazi wana ile poor beliefs, wanaamini kwamba mtoto akipata hii elimu ndo ataenda
Ndio umemtuma.
Ni kama anafundishwa.
nimemtuma akafanya hivyo. Na vitu vingine, kuna wengine changamoto naipata kwa vijana ambao wameshaingia kwenye ile Wanasema ile level ile ya kuwa na mtu, kuwa na mwenzie, kuna mahusiano.
Mahusiano.
Pia kuna wale vijana unawapa ile like condom kwa ajili ya kujilinda zaidi na uzazi wa mpango. Wengine wanaogopa, wanasema mimi siwezi kutumia nini, lakini anasema nimeshaanza, nina mpenzi,
Ameshaanza kufanya ngono lakini anakuwa hataki
Lakini
hataki kutumia.
kutumia.
So hilo nawashauri vijana, kuna sisi hatuwezi kukupa condom tu utumie, lakini tunakushauri uje unataka njia gani unayotaka wewe, maana zipo njia nyingi za kujilinda. Yeah.
Na la mwisho kabisa, hii elimu umesema kwamba mnazunguka katika sehemu mbalimbali kwa hapa mjini
Ndio. Na vijijini pia.
na vijijini pia. Aha. Kule kwa vijijini kuna mwamko wa aina gani kwa kulinganisha na hapa mjini? Kwa kule vijijini mwamko wa wao vijana.
Kwa vijijini huwa sio rahisi, lakini unajua kufikia malengo huwa si rahisi, lakini inatakiwa uendelee ku make more effort. So huwa tunatumia hii kitu tunaita midahalo ambavyo tunaweza kuisha, lakini tunajitahidi. Kuna asilimia zipo zinapatikana, ni ina support, inatupa nguvu, sio kama mwanzo, lakini ya
Mabadiliko ya tabia huwa yanakuja taratibu.
Yeah.
taratibu.
Aha.
Labda naweza nikaongezea hapo ni kwamba kwa vijijini labda tofauti na Dodoma, labda mimi nimefika hadi kwenye mkoa wa Kigoma, kuna kijiji kimoja kinaitwa Katanga, wilaya ya Kasulu. Yeah. Muitikio wa watu wa mjini ulikuwa tofauti na muitikio wa wale wa watu kule kijijini.
Wa kijijini.
Yaani watu wa kijijini wamefika, wamekuja watu wa umati, yani mpaka wengine hadi wanalia, yani kwamba hawapatagi huduma sasa. Yani kwanza siku ile mtu anaona kwanza naangalia mtoto wa miaka 12 ana mtoto.
Aha.
Kwa hiyo tumefika pale, tumetoa semina, tumeongea, yani wanatamani kwamba kila siku tunakuja. Unaona, kwa labda na kijijini sasa hivi so kama zamani. Sasa hivi watu wanatambua kwamba hamna mtu anataka kuzalishwa kila muda eti sasa anaona kwa hiyo na wenyewe wanaona kwa
Aha.
Sawa, asanteni sana kwa kuja. Kama kuna jambo muhimu ambalo unatamani kulizungumza hapa kabla hujaondoka, karibu. Tuanze kwako Joseph.
okay. Kwangu mimi napenda sana kuwakaribisha vijana wa Tanzania, yaani vijana wenzangu wa Tanzania. Kupitia umati inaweza ikabadilisha muonekano wako, inaweza ikabadilisha future ya maisha yako, kwa sababu umati ni inamtambua kijana na inamlea kijana katika makuzi ambayo ni bora. Kwa hiyo vijana popote mnaposikia sauti hii, ni vyema kabisa mkajiunga nasi, kwa sababu umati kama umati, sisi kituo chetu kwa hapa Dodoma kipo Bonanza. Kwa hiyo unaweza ukatufuata na ukaweza kupata huduma. Tofauti na hapo, unaweza ukawa upo Dar es Salaam, upo wapi Tanga, kote Chama cha Uzazi na Malezi Bora Tanzania kote kipo. Kwa hiyo kama kijana ni wakati wako na ni wasaa wako sasa hivi kuamua sasa lipi utachukua ambalo litakusaidia katika maisha yako na afya bora, au utabaki vile vile. Lakini naamini watu wote tunataka kuwa na afya bora na kujenga taifa imara. Kwa hiyo ni vyema wote tukawa kitu kimoja kwa ajili ya kujenga taifa ambalo liko imara. Ndio naweza nikawashauri hivyo vijana tu tusimame katika malengo yetu, yani tusiwe watu wa kuyumbishwa tu kitu kidogo alafu ukaamini.
Sawa sawa.
Yeah.
Nelson.
Mimi nawashauri vijana, afya ya uzazi ni muhimu sana kwetu, inatusaidia sana. Kila jambo tunalolifanya inategemea sana afya yako. Na vijana ambao wapo Dodoma, mimi naomba niwakaribishe sana Umati. Tunapatikana Bonanza kama alivyotaja mwenzangu. Kwa wale ambao wanatoka sehemu mbalimbali, anashukia Bonanza, kuna bango imeandikwa Umati, au anaulizia anaelekezwa, ni karibu sana, anatembea. Yeah. Tuna huduma zetu ambazo ya weekend clinic inaanza saa 6 asubuhi. So anakaribishwa Jumamosi.
Jumamosi.
Yeah, mnakaribishwa sana.
Asante, nashukuru pia kwa kuja hapa.
Asante sana.
Mtazamaji, tufika tamati kwa siku ya leo kwenye Kigoda. Tumejadili umuhimu wa elimu ya afya ya uzazi kwa vijana. Niko na Nelson Juma pamoja na Joseph Silvanus. Nawatakia kila la heri.